Karibu katika Bewisa TV na mi Benson Mmari. Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa, jina lako litukuzwe. Tunatubu juu ya dhambi zetu ambazo Bwana kwazo twastahili hasira na ghadhabu yako. Tunaomba Mungu tusamee dhambi zetu na kutujaza Roho Mtakatifu wako na kutuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tujalie kulielewa somo hili na utuponye sisi Bwana, tukae katika upendo wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 22. Ezra sura ya 8 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Nitarudia sehemu hii ya mwisho inayosema, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunazungumza juu ya mkono wa Mungu, mkono wa Mungu. Ni mara kadhaa tumekuwa tukitafakari ama tukizungumzia habari ya mkono wa Mungu na jinsi ambavyo unatenda mambo makubwa. Na hata wengi wameshuhudia kwamba nimeona mkono wa Mungu ukinitendea mambo makuu, nimeona mkono wa Mungu ukinitendea mambo makuu, mambo ya ajabu, mambo ya kufurahisha. Na wengi wamekuwa wakikiri juu ya uwepo wa huo mkono wa Mungu ambao unaweza kutenda mambo makubwa ulimwenguni. Na mimi nakiri ya kwamba upo mkono wa Mungu ambao unaweza kutenda mambo makuu. Lakini si tu kwamba unaweza kutenda mambo makuu kwa maana ya wema tu, pia unaweza kutenda mambo makuu kwa maana ya ubaya. Kwa wale ambao hawajamcha Mungu na kumpokea na wakahakikisha ya kwamba Bwana anafanyika kuwa Mwokozi wa maisha yao, basi hao hawawezi kushuhudia huo mkono wa Mungu katika wema, bali wanaushuhudia mkono wa Mungu katika adhabu, yani ubaya. Na ndipo neno la Mungu linazungumza nasi likisema, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Kwa hiyo ili mkono wa Mungu uweze kudhihirika kwenye maisha yako katika wema, uweze kuinuka kwako na kukubariki na kukupa haja za moyo na kukupa hekima yote na wema wote, basi huna budi kumtafuta Bwana. Na kwenye kumtafuta Bwana ndipo tunaposema mtu atamcha Bwana. Na kwenye kumcha Bwana ni kukataa uovu, kuishi maisha masafi, maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili uweze kufikia kiwango cha Mungu kukubariki na mkono wake kukupa mema ya ulimwengu huu na hatimaye uzima wa milele. Lakini ikiwa tutafanya kinyume chake, basi mkono wa Mungu upo, bado hautaondoka, upo ili kufanya mambo ya ghadhabu, ili kudhihirisha uweza wake kupitia ghadhabu kwa wale ambao hawamchi au wale ambao wanamwacha ama wanaamua kufuata njia zao na kuikubali dunia. Ni nyakati za mwisho ambapo vitu vingi vinatokea leo vikidhihirisha utamati wa ulimwengu huu. Huna budi kujua ya kwamba unaishi katika nyakati ambazo shetani anajitahidi sana kukusanya walio wake. Kwa hiyo uwe macho, shika ulicho nacho, mche Mungu, Fuate Mungu, tumtafute Mungu kwa bidii, naye atadhihirika tusipovunjika wala kuchoka mioyo. Mungu akubariki, akujalie nguvu ya kumtafuta kwa bidii yeye mwenyewe na kumcha yeye mwenyewe, kumwabudu na kumsujudu yeye mwenyewe na kumpigia magoti yeye mwenyewe. Peke yake anastahili heshima zote na utukufu. Heshima, mamlaka, enzi, utukufu ni vyake mwenyewe. Hatupaswi kuvipa vitu vingine utukufu ambao Mungu anautazamia tumpe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa Bwana uwe juu yako, na Bwana akubariki usiku na mchana, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Litukuzwe jina lako, tupe kukutafuta kwa bidii, tusije Mungu tukauacha uso wako, bali ukatubariki nyakati zote kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unastahili sifa na heshima. Amen.